Kanuni zinatutaka kwamba tuweke mawakala katika ngazi hii ama katika hatua hii ya kujiandikisha ama kuboresha daftari hili. Kwa hivyo natoa wito kwa wanachama wetu, kwa viongozi wetu wa mikoa, majimbo na kata kuhakikisha kwamba tunakuwa na mawakala katika vituo vyote na tunapata taarifa zote za msingi zinazohusiana na uboreshaji wa daftari hili, ikiwemo idadi ya waliojiandikisha kwa upya, idadi ya walioboresha taarifa zao kwa maana walihama makazi, lakini pia idadi ya wale ambao ndivyo wameingia umri sasa. Tunatarajia kwamba by Oktoba watakuwa wamefika umri wa kupiga kura. Ni muhimu serikali na vyombo vinavyohusika vikashirikiana na sisi vyama vya siasa ambao ni wadau wakubwa wa uchaguzi na ni wadau wakubwa wa hili daftari kuhakikisha kwamba tunapeana taarifa sahihi na kwa wakati, kwa sababu huu ndio mwanzo wa kutafsiri uchaguzi wa mwakani kuanzia kwenye uboreshaji wa daftari hili. Hatutaki longolongo, hatutarajii tena mambo ambayo hayaoneshi kwamba kuna demokrasia, hayaoneshi kama kuna haki inakwenda kutendeka ama uhuru wa uchaguzi kwa mwaka 2025. Kwa hivyo tunahitaji sana taarifa sahihi zipatikane na zipatikane kwa wakati, mawakala wetu wapatiwe hizo taarifa. Asanteni sana.
Sawa, katibu, nataka kufahamu kitu kimoja. Siku chache zilizopita tulisikia viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Mbeya mjini, lakini pia na baadhi ya wanachama wakisema wao hawatapeleka mawakala wao kwa sababu wanaona kama hawana kazi yoyote, wanakwenda kusimamia mazoezi yao. Leo wewe unazungumza wapeleke mawakala, pengine nipate ufafanuzi hapa, tusimame na taarifa ipi ya jimbo ambao walisema wapeleki au tusimame na ya kwako ya kanda ambayo tunatakiwa kupeleka mawakala?
Tusimame na taarifa hii ambayo ninakupa ambayo inatoka katika ofisi ya katibu wa kanda, kwa sababu kupeleka mawakala ni takwa la kisheria. Kwa hivyo kama ni takwa la kisheria, hakuna namna ambavyo tamko tu litaweza kuondosha ile sheria. Kwa hivyo bado sheria inatutaka mawakala wawepo, na ndio maana nimetoa wito kwa hivi vyombo vinavyohusika, taasisi zinazohusika kujua kwamba vyama vya siasa ni wadau wakubwa. Kwa hivyo tunahitaji kushirikiana ili kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna uchaguzi wa huru na haki, na tutajua kwamba tutakuwa na huo uchaguzi mwaka huu endapo taarifa zinaanza kuwa zoezi linakuwa ni shirikishi, taarifa zinapatikana na zinapatikana kwa wakati na zinakuwa ni taarifa sahihi. Kwa hivyo sioni shida ya kwa nini wakala wetu, kwa sababu ukishamuita wakala maanake huyu anasimamia kitu kwa niaba. Kwa hivyo kama anasimamia kwa niaba, anapaswa kupata zile taarifa. Kwa hivyo kujibu swali lako, naomba nisaidie kufikisha hizi taarifa kanda ya Nyasa kwa ujumla wake kwamba mawakala ni muhimu na mawakala ni lazima wawepo katika hili zoezi.